Wakulima nchini wamepewa rai ya kukata bima ili kuepukana na hasara ambazo zinajitokeza na zinazoweza kujitokeza katika kipindi hiki cha msimu wa mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Kauli hiyo imetolewa na Kamishna wa Bima Tanzania alipokuwa katika mkutano wa kutoa elimu ya bima na kupokea maoni kutoka kwa wadau wa kanda ya Ziwa.
Bima za kilimo kwa ajili ya kujikinga na majanga yatokanayo na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo mafuriko, ukame uliozidi, wadudu waharibifu na majanga mengine ya kilimo kama yanayofanana na hiyo. Kwa hiyo kwa swali la msingi tunatoa rai kwa wakulima wa Tanzania. Majanga ya mafuriko yapo, majanga ya ukame uliozidi yapo, na ni muhimu kuangalia uwezekano wa kutumia bidhaa na huduma za bima za kilimo zinazotolewa na makampuni yetu ambayo sisi Mamlaka ya Usimamizi wa Bima tunayasimamia.
Sankware amesema kuwa hadi kufikia 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe na elimu ya bima huku asilimia 50 wawe watumiaji wa bima.
Kwa miaka 10 ijayo tangu 2020 mpaka 2030 tuwe tumehakikisha kwamba 80% ya Watanzania wana elimu ya bima na 50% ya Watanzania wanatumia bidhaa za bima. Kwa tunahamasisha wananchi wanunue bidhaa na huduma za bima kutoka kwa wasajiliwa au watoa huduma ambao tumewapa leseni Mamlaka ya Usimamizi wa Bima nchini. Kwa tumeanza na Mwanza, tutaelekea kwenye kanda zingine zote.
Kwa upande wake, meneja kanda ya Ziwa TIRA Richard Toyota amesema kuwa mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania inachangia asilimia 4 katika pato la nchi.
Swala la uelewa wa bima kwa Watanzania bado tuko chini, tuko kama asilimia 15. Yaani ya Watanzania wote ndio wanaweza kuwa na ufahamu wa bima. Lakini pia hata mchango wetu sisi kama kanda ya Ziwa bado uko chini. Mchango wetu kwenye pato la bima kitaifa bado tunachangia kwa takriban asilimia 4. Na sisi kanda ya Ziwa tuna mikoa 6 yenye takriban watu zaidi ya milioni 16 kutegemea na sensa ya mwaka 2022. Kama mchango wetu una asilimia 4 kwenye pato la taifa la bima, yani naposema mchango wa bima tuna asilimia 4, bado ni kiwango kidogo sana ukilinganisha na wingi wa watu tulionao. Lakini tumeona kwamba malengo yetu yamefika na ni matarajio yetu kwamba mara baada ya elimu hii watu wengi watapata uelewa wa bima na wataenda kubadilisha pia maisha yao.
Miongoni mwa wadau waliohudhuria katika mkutano huo wamesema kuwa elimu hiyo iendelee kutolewa ili wananchi wapate uelewa wa umuhimu wa bima.
Na masuala ya bima, kusema ukweli, kwanza tunashukuru kwa kupata hiki kikao. Ni muhimu sana kuelewa masuala haya kwa sababu navyofahamu wananchi wengi hawafahamu juu ya bima, na ni muhimu katika hiki kipindi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa tukaona umuhimu wa kukata sasa bima ili kuweza kufidia hizi hasara ambazo zinapatikana kwa wananchi. Ningetoa pendekezo kwamba hii elimu iendelee kutoka kwa sababu sio watu wote wanaofahamu masuala ya bima. Kwa hivyo tushukuru kwa huu mkutano, na mimi naahidi huko nakoenda katika chama changu cha ushirika akiba na mkopo kwenda kutoa hii elimu ili kuweza kuwafikishia walio wengi waweze kufahamu nini umuhimu wa bima na kuweza kutumia hizi bima ziweze kutusaidia na kupunguza hizi hasara ambazo tunazipata kwa kipindi hiki.
Upande wa bima za kilimo, Shirika la Bima la Taifa litamfidia mteja wake aliyekata bima kutoka NIC kwa ajili ya mazao yake kipindi atakapopata hasara aidha kwa mafuriko, ukame au mvua za kuzidi au wadudu na magonjwa mbalimbali ya mimea yake au mazao yake. Mazao ambayo tumeainisha kwa kipindi hichi ni pamba, korosho, alizeti, shayiri, maharage, mahindi na mpunga. Kwa hiyo nawashauri Watanzania na wakulima wote wakate bima. Watu wanapata hasara siku hizi, au kipindi cha nyuma, wiki 2 au wiki 3, tumesikia kuna mafuriko maeneo mbalimbali. Lile ni janga ambalo mkulima hakutegemea litatokea. Leo.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.